Februari 10, 2020. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kiki happen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe kama nilivyokuambia, lakini nipo ndani ya ofisi kuu za chama cha wananchi CUF kutokea hapa Buguruni, na nipo hapa kwa ajili ya kuzungumza na Profesa Lipumba, mwanasiasa mkongwe, lakini mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF. Na kilichonileta hapa siku ya leo, aliyekuwa waziri mkuu mstaafu wa awamu ya tatu, namzungumzia Frederick Sumaye, amerudi rasmi katika Chama cha Mapinduzi CCM, na tunatambua kwamba alikuwa huko then 2015 akatoka akaja ndani ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini sasa ametoka amerudi tena ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM, na ameelezea sababu pia ambazo zilizomtoa ndani ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kurudi kwake pia CCM. Lakini moja ya sababu zake amezungumza kwamba ana mawazo, yani ni mtu ambaye amekaa katika madaraka kwa muda mrefu na alikuwa anaamini au ni mtu ambaye mwenye mawazo au mwenye ushauri na mambo hayo hana sehemu ya kuwapeleka. Kwa hiyo ameamua kurudi ndani ya chama chake cha Mapinduzi, sehemu ambayo amekulia kwa ujumla, na ameamua kurudi kule, huenda ikawa ndo sehemu yake sahihi ya yeye kuweza kushare pia hivyo vitu. Kwa hiyo nipo hapa kwa ajili ya kumsubiria Profesa Ibrahim Lipumba kwa ajili ya kupata ufafanuzi kama mwanasiasa mkongwe. Tunatambua kwamba 2015 katika ule umoja wa Ukawa ambao pia ulikuja kuunda vyama vile ambavyo vilikuja kushirikiana katika uchaguzi mkuu wa 2015. Mwanzoni tunatambua kwamba walishirikiana kwa pamoja kabla ya yeye kujiuzuru. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kuweza kupata ufafanuzi kuhusiana na hili, kama mwanasiasa mkongwe ana kipi cha kuzungumza kuhusiana na hili.
Ukweli ni kwamba mimi niliwaeleza ndugu zangu wa Chadema kwamba hawa ni CCM na wataendelea kwa CCM, na tulifanya makosa makubwa ya kumtosa Dr. Slaa asiwe mgombea wetu wa Ukawa na kumkaribisha Lowassa na kumkaribisha Sumaye, na matokeo yake ndiyo haya, na hili limetuvurugia vyama vyetu vya upinzani hata kuaminika kwa umma. Imekuwaje tunapokea watu ambao hawa ni ma CCM? Na Sumaye alikuwa akizungumza wakati akiwa waziri mkuu alikuwa akizungumza kwamba ukitaka mfanyabiashara mambo yako yaende vizuri, peperusha bendera ya CCM. Alikuwa anatamka wazi. Na alikuwa ndio anatukandia sisi wakati wa mauaji ya tarehe 27 2001, Rais Mkapa alikuwa Geneva. Alikuwa Geneva. Alikuwa kwenye World Economic Forum. Sumaye ndo alikuwa waziri mkuu. Sisi mimi nimekamatwa, nimepigwa, watu wameuawa, Sumaye akiwa waziri mkuu, Mkapa yuko nje ya nchi. Maalim Seif akaja kumkumbatia Sumaye, ambaye ndio wakati wa tarehe 27 mauaji yanatokea Pemba. Sumaye ndio kama amechukua ngazi ya kuwa yeye ndio kiongozi wa majeshi hapa, pamoja na kwamba palikuwa pia na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo yeye kurudi kule ameshatuharibia. Na alisema, Sumaye alisema kwamba amekuja huku kulikuwa na kazi maalum. Alikuja kwenye vyama vya upinzani kufanya kazi maalum ya kuweza kusambaratisha, na kwa kweli Chadema wako hoi kwa sababu walimkumbatia Sumaye, walimkumbatia Lowassa, waliwakumbatia ma CCM kweli kweli. Sasa matokeo yake ndio haya, wamerudi nyumbani. Sisi tunasema kwamba katika chama cha CUF pamoja na matatizo yote yaliyopo, lakini sisi tunabakia ngangari kinoma. Tunahitaji kujenga chama imara, chama kinachodai haki sawa na furaha kwa wananchi wote, na ninaamini tukipata fursa ya kuwaeleza Watanzania sera za CUF za kuweza kupata grisi ya vyuma hivi vilivyokaza, pamoja na Sumaye. Sumaye anatupunguzia tu mzigo kwa kurudi CCM. Warudi wote CCM. Sisi tunahitaji wale tunaohitaji mageuzi ya kweli, tubakie ndani ya chama cha CUF na tulete mageuzi ya kweli.
Na tunatambua Profesa, 2015 ndio kipindi ambacho watu wengi wa vyama vya Chama cha Mapinduzi CCM nazungumzia kwa ujumla, ndio walitoka na kujiunga na chama cha Chadema na vyama vingine vya upinzani kwa ujumla 2015, na ulikuwa ndio mwaka wa uchaguzi. Lakini leo tuko katika mwaka wa uchaguzi tena 2020 uchaguzi mkuu. Mnajifunza nini kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea?
Tunachojifunza ni kwamba Wale ambao wako watu imara, watu wenye ithibati ya kuleta mabadiliko. Wengine wanaweza kuwa bado wako CCM, lakini wawe ni watu ambao ukitaka kuingia katika chama cha upinzani usisubiri mpaka umetemwa na CCM. Usigombee ndani ya CCM ukatemwa ndio unakwenda upinzani. Hapana. Kama unahitaji, unataka sera za haki sawa kwa wote, toka hivi sasa kabla ya kutemwa. Tuje tujenge chama kwa pamoja, tuletee wananchi wengine watuunge mkono katika kudai haki sawa kwa wananchi wote. Kwa hiyo sisi tutawapokea wana CCM wanaohitaji kujiunga na chama cha CUF, lakini wasisubiri kuwa wameshatemwa na CCM ndio wanakuja CUF. Waje mapema, tujenge chama, tujenge mtandao, tuweze kudai haki sawa kwa wote. Wananchi wanahitaji mabadiliko, wamechoka na hali ngumu ya uchumi inayowakabili wananchi wengi wa Tanzania.
Swali langu la mwisho Profesa, tuna 2019 tumeshuhudia uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini hali ambayo ilikuwa imeonekana katika watu kujiandikisha, hali ilikuwa si nzuri mpaka ikafikia muda sasa watu muda ule unaongezwa kwa ajili ya Watanzania waweze pia kuweza pia kujiandikisha kwenye hilo daftari. Tuko kwenye uchaguzi wa 2020. Huoni sasa hii ambayo inayoendelea kutokea ni moja ya sababu ambazo zimewafanya Watanzania washindwe kujitokeza pia kwa wingi, na huenda pia ikatokea pia katika mwaka huu wa uchaguzi wa 2020?
Jambo la kwanza katika uchaguzi wa mwaka 2020, daftari la kudumu la wapiga kura karibuni 75% wamo katika daftari walioandikishwa mwaka 2014, 2015, tayari wameshaandikishwa. Wako wale vijana ambao ndio wametimiza miaka 18, 19, 20, 21, 22 ambao hawakuwa wameandikishwa kwenye daftari la zamani. Wao ndio wanapaswa sasa waende kujiandikisha, na tunatoa wito vijana waende kujiandikisha. Hawana ajira, waweze kushiriki kwenye siasa ili tuweze kupata ufumbuzi wa kukuza uchumi unaoongeza ajira katika nchi yetu. Waende kujiandikisha. Lakini muhimu ni kwamba tusikate tamaa. Lengo la utaratibu wote uliokuwepo katika uchaguzi wa serikali za mitaa ni kuwakatisha tamaa wa Tanzania wasishiriki kwenye uchaguzi mkuu wa 2020. Uchaguzi wa serikali za mitaa ulikuwa ni uchaguzi wa kupata viongozi katika maeneo yetu tunayoishi. Ni uchaguzi muhimu, lakini haubadilishi rais, haubadilishi mbunge, haubadilishi diwani. Uchaguzi mkuu wa Oktoba 2020 utabadilisha diwani, utabadilisha mbunge, utabadilisha rais. Kwa hiyo ndio uchaguzi muhimu wa kuweza kushiriki. Na ikiwa sisi hatutakata tamaa, na ikiwa sisi sote tutashiriki, wananchi ndio wenye nguvu ya kuweza kuleta mabadiliko. Na kukata tamaa ni dhambi ya mwisho. Katika kugombea haki hamna kukata tamaa. Yuko kijana wangu mmoja hupenda sana kutoa mfano wa Nelson Mandela. Amefungwa miaka 27 jela, hakukata tamaa na hatimaye Afrika ya Kusini ikawa huru. Na sisi haya makucha yanayotukabili ya CCM, hatuna sababu ya kukata tamaa. Na ikiwa sisi sote wa Tanzania tukasema kwamba hii ni nchi yetu sote, tukaondoa woga kwamba tutashiriki kikamilifu katika uchaguzi na kuhakikishia watu walivyochoka na CCM na vyuma vilivyokaza, 2020 Oktoba, haki sawa na furaha kwa wote itaongoza nchi hii.
Shukrani sana Prof, na tukuache ukapumzike pia.
Asante, asante.
Asante sana. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe naendelea kukuhimiza kwamba kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini nakuhimiza kwamba usisahau kutufuatilia kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni moja tu, Icon TV TZ.
Imetimia si haba miaka mitatu kamili. Imetimia si haba miaka mitatu kamili. Tuwapongeze pamoja, leo wamefanya hili. Tuwapongeze pamoja wana wa Icon TV jamaa. Daima dawama, daima dawama.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.